Kwa muda mrefu tumekuwa na shida kubwa sana sisi kama wafugaji katika hii area. Shida ambazo tuko nazo ni tatu, na baba, nataka usikie kweli, kwa sababu hii kura yote already iko kwa debe yako. Hiyo sina tashwishi. Kura ya baba tuko nayo ama tuna? Asanteni. Tukirudi kwa shida zetu baba, vile umeelezewa hapa, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka tunazika watu, tunazika watu. Sisi hatutoki nje ya mipaka yetu kutafuta wengine. Wengine ndo wanaingia, wanachukua mifugo, wanaua wamama, wanaua watoto na wanaondoka. Ukiangalia watu wa hii area ni watu watiifu, watu wako na heshima na watu wanadhamini serikali. Lakini hiyo shida imekuwa crisis kwa wakati huu, tumeshindwa vile tutafanya. Maombi yangu ya kwanza kwako baba, ukiunda hii serikali, kwa sababu utaunda na wewe ndio next president, tusaidie tuweze kulisha malisho yetu kwa njia ya amani bila kusumbuliwa na raia kutoka kaunti zingine. Ya pili, baba, production yetu ya hiyo mifugo inasapotiwa na ardhi, na ardhi yetu ni ya jamii, tunaita community land. Bila hiyo ardhi hatuwezi kuhamahama, kwa sababu production yetu inasapotiwa na hiyo mobility. Tukikosa hiyo mobility, sisi hatuna livelihood. Kwa hivyo maombi ya pili, baba, tusaidie tuweze kuregister ardhi yetu iweze kuwa secured.